Yes, leo hii ukisema ufanye mahojiano na Juma Jux bila kuzungumza kuhusiana na ndoa yake, tunakuwa hatujajitendea haki. Watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi sasa, okay, hii hafla hizi zinakuwaje? Lakini kwa yeye maelezo yake amesema kwamba hafla ya Nigeria ambayo ile ya kimila na zile sherehe zingine ambazo za kumkabidhi rasmi mke wake bado hazijafanyika, na tuko hapa tueleze huu mlolongo mzima wa mpaka kuelekea kwenye Priscy and Jux 2025. Mlolongo huu unaishia wapi? Nigeria ni lini? Tanzania na ile harusi kubwa walisema wataifanya ni lini?
Nitasema kwa watu wanaendelea kunifuatilia, nitasema kwa sasa hivi, lakini ni mwezi wa 4 na mwezi wa 5.
Sasa mkurugenzi,
Ya, lakini nitanini, na kuna baadhi watu wengine washaanza kupokea mialiko yao ambao watu wanini, na bado naendelea kualika watu wengine pia.
So sherehe sasa hivi zimebakia ngapi? Ni mbili ama ni moja?
Kabla ya yote, mimi nina imani
3.
I like that.
safari yako ya kukufikisha hapa kuna mahali ilianza, na ilianzia kwenye mziki, sio?
Tatu. Nigeria ngapi, Tanzania ngapi?
Nigeria 2 ni Tanzania 1. Nigeria tuna traditional wedding, alafu tuna white wedding.
Tuanzie pale pale kwenye mziki. Huku nyuma tulikuanzia maisha yetu binafsi, tuanzie kwenye mziki.
White wedding inakuwa ile kama inafanyika kwenye garden ambayo wana, yani kama nakabidhiwa mimi, inafanyika kule pia.
Diamond Platnumz alianzia huko kwenye mziki na safari nyingine na nyingine na nyingine kwenye uwekezaji na mpaka amefikia hapa.
Alafu Dar es Salaam tunakuja kufanya reception, ndio final.
Lakini ana kofia mbili. Kwa wale wasiofahamu, wanafanyaga makosa, wanakujaga Wasafi FM kuja kumtafuta Diamond wa
Yeah, hiyo ndio final, the big reception kwa watu wote, makampuni, marafiki, ndio ya then hiyo ndio ya mwisho.
Okay, nadhani moja kati ya moments ambazo familia ya Priscy ilienjoy ni ile culture, vibao kata and everything.
WCB. Mimi nikikutana nao nawaambia hii sio ofisi ya WCB, nenda huko katafute wasanii wako sisi tunatangaza.
I think ni moments ambazo wao walizifurahia sana kwa sababu sio vitu ambavyo kwao vipo, lakini kuna namna ambayo wewe uliplan kabisa kwamba okay, tukitoka hapa ni lazima tuende kwenye kibao kata, ama labda pengine kulikuwa kuna vitu vingine nadhani vya kiculture zaidi.
Sasa kwa tafsiri hiyo niwaite wale wote ambao wako kwenye tasnia moja, wasanii wamlete ile siku ambayo mko hapa.
Why kibao kata?
Tafadhali tunaomba hapa jukwani msanii mwenzenu amewaita.
Ni familia nadhani, kwa sababu pia mimi na dada zangu na nini, kuna vitu vingine mimi nakuwa hata sijui kwa kweli.
Karibuni sana wasanii ambao mpo hapa kwenye meza kuu iliyoandaliwa, wote tunaomba hapa juu tafadhali.
Wao wenyewe tu na wifi yao wanapanga vitu, mimi naona. And at the end of the day yule ni Mnigeria, mimi ni Mtanzania, lakini lazima kacha zetu ziungane.
Kwa sasa Juma Jux anasema tayari alishampeleka mke wake Priscy Nigeria, na kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuja baada ya hayo, lakini kubwa kuliko, kama umekuwa ukifuatilia mitandao ya kijamii ya Juma Jux, nadhani ulishaona ile video ambayo ikimwonyesha Juma Jux akimpeleka mke wake kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia mstaafu Kikwete, baba yetu kabisa. Na sisi tukauliza yani kwamba okay, kumbe mapenzi yanakuwaga hivi jamani, yani kwamba leo hii ukiolewa na msanii kutoka Tanzania hivi vitu vinawezekana, ukapelekwa mpaka kwa rais aliyekuwa rais wa nchi, yani the love you can see. Na sisi tukatamani kujua.
Ilikuwa vizuri, alafu uzuri alikuwa ni tayari ameshaongea naye, kwa sababu kwa watu ambao hawajui, mimi Kikwete ni baba yangu mdogo kabisa.
Asante sana dunia hii.
Yeah, wa kifamilia kabisa. Yeah, ni baba yangu mdogo kabisa.
Tafadhali wengine wote tunaweza tukarudi chini.
Kwa hiyo alikuwa ashaongea,
Ndio.
Tafadhali mkurugenzi, karibu kwa ajili ya kuendelea
lakini yule siku anatualika ndo alienda kumuona rasmi. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa kweli, na ilikuwa sababu ya kwenda
meza kuu taratibu kabisa.
Shukran sana mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri.
kumtambulisha, kumuona, na kingine kumpa mwaliko, kwa sababu bado tunaendelea na harusi, harusi jua bado haijaisha.
Ndio nilikuwa naelekea huko kwa sababu tulikuwa tunasubiria kwenye zile tano.
Ya, kwa hiyo tuko tunaenda kumpa mwaliko rasmi kwenye harusi ambayo inafanyika Nigeria, Mwenyezi Mungu akipenda mwezi ujao. Baada ya mwezi wa 4, mwezi wa 5 tunarudi tena Dar es Salaam. So yeah, so alikuwa ameshaongea naye kumuona, alifurahi sana.
Wanasemaga mtu akitoka kuoa kuna namna ambayo weight inaongezeka the way, kwa sababu wanapikiwa mapochopocho. Kwako wewe honeymoon tayari ishaanza kujibu, kuna namna ambayo umeongezeka labda pengine kulingana na kwamba ndio inavyoonekana kwamba mtu akishatoka kuoa basi anaongezeka na mapocho mapocho kama hivyo.
Sijui, labda wewe, labda niambie, lakini
Yeah, I see changes. That's why nimeuliza swali, nilikuwa nataka nijue kama umepima hata kilo kujua.
hapana kwa kweli. Lakini nashukuru Mungu.
Zimeona t-shirt zimeenea hapo.
Sasa tuzishike hivi.
Nafurahia sehemu ambayo nipo kwa sasa hivi sana, na naweza nikasema ni experience na ni kitu ambacho nilivyokuwa nakizania kipo ndo kiko hivyo hivyo, to be honest.
Naam, sawa. Tapata hiyo picha, watu wasio picha kwa mbele. Asante sana viongozi, tunaomba mzigeuze t-shirt pia kwa nyuma.
Yeah, kwa hiyo I'm happy to be honest.